Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Na hii ni Mwananchi Digital, hizi ni habari za kimataifa. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Virusi vya corona vimewaua zaidi watu 120,000 duniani kote, karibu asilimia 70 ya vifo hivyo vikiwa ni katika bara la Ulaya, na hii ni kwa mujibu wa idadi iliyojumuishwa katika shirika la habari la AFP leo. Jumla ya vifo 120,013 vimerekodiwa tangu janga hilo kuzuka nchini China mwezi Disemba, 81,474 miongoni mwao ni katika bara la Ulaya. Tarakimu hizo zimewekwa pamoja kwa kutumia data zilizokusanywa na shirika la habari la AFP kutoka mamlaka za serikali na taarifa kutoka shirika la afya duniani WHO. Irani imesema leo kuwa idadi ya watu waliopoteza maisha kwa ugonjwa wa virusi vya korona imeshuka kwa alama 2 kwa mara ya kwanza katika kipindi cha mwezi mmoja. Msemaji wa Wizara ya Afya ya Iran, Kianoush Jahanpour, amesema vifo 98 vya ugonjwa wa COVID-19 vimerekodiwa katika muda wa masaa 24 na kufikisha jumla ya watu waliofariki kuwa 4683. Jahanpour amesema watu wengine 1574 wamegunduliwa kuambukizwa virusi hivyo na kufanya jumla ya visa vya maambukizi nchini Iran kuwa 74,877. Ameongeza hata hivyo kwamba watu 48,129 waliokuwa wamelazwa hospitalini wamepona na kuruhusiwa. Serikali ya Rais Hassan Rouhani imepambana kudhibiti mlipuko huo ulioanza karibu miezi miwili iliyopita. Ethiopia na Umoja wa Mataifa zimefungua kituo cha usafirishaji mahitaji ya kibinadamu katika uwanja wa ndege wa Addis Ababa kusaidia kusafirisha bidhaa na wafanyakazi wa msaada kote barani Afrika kwa ajili ya kupambana na virusi vya korona. Mpango huu ambao unategemea huduma ya mizigo inayotolewa na shirika la ndege la Ethiopia unaweza pia kupunguza hasara kubwa inayokabili shirika hilo kubwa zaidi la ndege barani Afrika kutokana na janga la korona. Shehena ya kwanza ya bidhaa yenye ukubwa wa mita za mraba 3,000 unaojumuisha kwa sehemu kubwa vifaa vya kujikinga kwa ajili ya wafanyakazi wa afya utasambazwa ndani ya wiki ijayo, amesema Were Omamo, mkurugenzi mkazi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP nchini Ethiopia. Njia ya Addis Ababa ni moja ya vituo 8 vya mahitaji ya kibinadamu vilivyofunguliwa kuwezesha usafirishaji wa misaada ya kupambana dhidi ya COVID-19. Kwa mujibu wa WFP, vituo vingine barani Afrika viko nchini Ghana na Afrika ya Kusini. Umoja wa Mataifa umeonya leo kuwa watoto karibu milioni 117 duniani kote wako hatarini kupata ugonjwa wa surua kwa sababu mataifa kadhaa yanazuia programu zake za chanjo mnamo wakati akipambana na ugonjwa wa COVID-19. Mashirika ya Afya duniani WHO na lile la kuhudumia watoto la UNICEF yamesema hivi sasa mataifa 24 yakiwemo kadhaa yanayoshughulika tayari na milipuko ya ugonjwa wa surua yamesitisha utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Mataifa mengine 13 yameshuhudia mpango wake wa chanjo dhidi ya surua ikivurugwa na COVID-19. Katika taarifa yao ya pamoja, mpango wa kupambana na surua unaoitwa Measles na Rubella Initiative umesema ni muhimu kwamba uwezo wa kutoa chanjo unaendelezwa wakati na baada ya janga la hivi sasa. Halmashauri ya Umoja wa Ulaya imehimiza mataifa wanachama ya umoja huo kuratibu hatua zake za kuanza kulegeza vizuizi, ikionya kuwa kushindwa kufanya hivyo kunaweza kusababisha ongezeko jipya la visa vya maambukizi ya virusi vya korona. Mataifa kadhaa yametangaza mipango na tayari yameanza kulegeza vikwazo vilivyowekwa kudhibiti mlipuko huo, huku shinikizo likiongezeka kufufua uchumi wa nchi zao zilizoathiriwa vibaya. Halmashauri ya Umoja wa Ulaya, ambao haina mamlaka ya kuamuru hatua za kiafya kwa mataifa 27 wanachama wa umoja huo, imekuwa ikirejea wito wa kuwepo mkakati wa pamoja baada ya wanachama wa kanda hiyo kuchukua hatua kila moja kivyake katika kukabiliana na virusi hivyo, na hivi sasa yanaendelea katika njia hiyo hiyo katika mikakati yao ya kuondoa vizuizi. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.